Habari, jina langu naitwa Onesmo Mushi. Kama wewe ni mwalimu, naomba nisikilize kidogo, nina ujumbe kwa sababu yako. Siku za hivi karibuni bwana, walimu Tanzania tumekutwa na neema. Naweza nikaita neema kwa sababu sio kitu cha kawaida. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupatia walimu wote wote kuanzia primary mpaka sekondari vishikwambi, tablets. Ukiangalia takwimu za serikali zinasema serikali imetoa vishikwambi 275,000 kwa walimu wote, which means tumepewa opportunity ya kubadilisha kabisa aina yetu ya ufundishaji. Tumepewa opportunity ya kuwa walimu wapya wanaoendana na paradigm ya mabadiliko ya kiteknolojia. Lakini ukijaribu kuangalia kwa ukaribu na mazingira yetu na vyuo tulivyosoma na shule tunazofundisha leo na mambo mengine kibao, nimegundua kwamba walimu wengi sana hawana maarifa ya namna ya kuvitumia hivi vifaa vya teknolojia walivyopewa ili kubadilisha ufundishaji wao. Na kwa sababu hiyo nimeamua kuja na hii kona ya walimu na vishikwambi, ikiwa ni series ya video chache chache au clips chache chache, fupi sorry, clips fupi ambazo zinatoa mbinu tofauti tofauti ambazo walimu wanaweza wakatumia tablets zao kubadilisha aina ya ufundishaji madarasani mwao. Lengo langu kubwa mimi, kwa sababu nilipewa maarifa fulani, nilijengewa uwezo wa instructional technology wa namna ya kutumia, namba moja, namna ya kutambua teknolojia za kielimu na za kiufundishaji, lakini pia namna ya kuzitumia darasani na pamoja na pedagojia yake. Kwa hiyo nimeamua kushare maarifa na walimu wenzangu ili angalau bwana tutoke katika mtindo ambao ni traditional teaching, tuingie katika mtindo wa ufundishaji wa kisasa ambao unaweza kutumia vishikwambi ambavyo tunavyo kubadilisha ufundishaji wetu. Inawezekana bwana, eh? Kwa nini sisi kila siku ndo tuseme tu aisee, na nini nisaidie kuprint kule, sijui bwana nilipoteza document gani, sijui kila kitu mpaka uandike kwenye makaratasi, sijui uanze kufikiria Mungu wangu ili darasa niligawanyegawanyeje, wanafunzi wangu niwapange kwenye makundi kivipi, sijui nitaje majina, sijui nifanye nini, wakati haya mambo yote yanaweza kufanywa na teknolojia kirahisi kabisa, tena bure. Bure kabisa. Anyway, kwa hiyo kwenye hii series, kwenye hii kona ya walimu na vishikwambi, nitakuwa natengeneza video chache fupi fupi, ambazo nitakuwa na explore software tofauti tofauti, teknolojia tofauti tofauti zilizopo online ambazo ni free, na kuonyesha namna ambavyo sisi walimu tutakuwa tunaweza kuzitumia hizi teknolojia madarasani. Ni teknolojia za bure kabisa, zinakuhitaji wewe na kishikwambi chako tu, labda na bando. Lakini vingine vyote ni free. Anyway, kwa hiyo leo tuanze kufanya kitu kimoja kikubwa cha msingi sana. Nachotaka tukifanye sisi, na naamini watu wengi tayari mnavyo, ni kufungua account ya Gmail. Yes, account ya Gmail inaweza kukulinki na vitu vingi sana, lakini sidhani kama na watu wote wanazo hizi account. Kwa hiyo hiyo ndo step yetu ya kwanza kabisa, fungua account ya Gmail. Na ni rahisi sana. Nenda kwenye Google kama hapa, andika Gmail account. Pap, faster. Bili funguke, ikifunguka andika create Gmail account. Create Gmail account, ukiklik hapa create account itatuletea ni tarara, na ikaweza ukaweka jina hapo. Mimi naweza kaandika hapa walimu, afu hapa chini nikaandika vishikwambi. Wewe utaandika jina lako, sio ukaiga la kwangu. Next, tutaangalia tuletea nini? Basic, labda enter your birthday and gender. Na, sio lazima ukweli, inaweza ikawa ni uongo tu. Kwa hiyo February nikaandika labda hapa I don't know 25, nikaandika hapa labda 1990, okay? Labda 1990. Gender na naweza nikaandika I don't know male, female, rather not say, kaamua hivyo nikaacha, boom. Email unayotaka watakuletea sasa suggestions za email unayotaka. Kwa hiyo mimi ninapo vishikwambi walimu.gmail.com, I mean @gmail.com, walimu vishikwambi@gmail.com. Kwa hiyo mimi nimeamua nachagua hii hapa, naitaka hii hapa. Wananipa, okay, password, naweza nikaweka password yangu kwa walimu, let me see, password, okay, confirm password, tara, don't show password.
Boom, okay, recovery email, naweza nikaweka email yangu tu nyingine hapo naweza kumsaidia kurecover @u.rochester.edu. Pap. And next. Okay, phone number, naweza nikaweka namba yangu ya simu hapa, okay. 1 4 801 1961. Next. Okay, yes. Send, ananitumia ili niweze kuverify. Ngoja niangalie kwenye simu yangu email aliyonitumia hiyo nanili ujumbe alionitumia, verification code 34 94 64 34 64 94 34 94 64. Rap. Okay. Get from receive calls or whatever. Naweza nikaskip hiyo. Walimu Vishikwambi, email yangu imeshatengenezwa iko pale walimuvishikwambi@gmail.com, na hii ndio tutakuwa tunatumia ukiwa na maswali, ukiwa na chochote unachokitaka. Kimaliza na hit next, nakubaliana na privacy na confirm. Tara! Mambo yameshafanyika tayari, nimeshapata akaunti yangu ya Gmail, right? Tayari nimeshapata akaunti yangu ya Gmail. Hii akaunti ya Gmail tutaongelea baadaye ina faida zipi, lakini hatua ya kwanza, tengeneza akaunti yako ya Gmail, hakikisha unayo akaunti yako ya Gmail, and then vipindi vinavyofuata vyote tutaelezea sasa namna ya kutake full advantage of this Gmail account na hivyo vishikwambi mlivyo navyo, ili tuweze kutransform ufundishaji wetu. Inawezekana kabisa kuwa wa kisasa endapo tutaamua kuwa proactive, tutaamua kutake risk ya kujifunza kitu fulani kipya na kuamua kwamba naenda kujaribu kubadilisha ufundishaji wangu. It's very possible. Share video na mtu mwingine yote ambaye atakuwa anahitaji, tugawane maarifa, nitumie email na bangu umeiona nimeshare hapo haraka haraka. Email yangu ndo hii hapa ya Walimu Vishikwambi. Nitumie email, nijuze kama una chochote, tutaanzia hapa, then baada ya hapo tutakuwa tunaendelea kujifunza mengi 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 ya namna ya kutumia vishikwambi vyetu kubadilisha ufundishaji wetu. Bye bye until next time. See you at the top, walimu.